Wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali wameombwa kushirikiana na serikali katika kufichua familia zinazofanya vitendo vya ukeketaji ili ziweze kuchukuliwa hatua za kisheria na kukomesha tatizo hilo wilayani Tarime. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga wakati wa uzinduzi wa filamu fupi ya simulizi ya Gati Nairobi ambayo inalenga kukumbusha wataalamu, watetezi wa haki za wasichana na watendaji wa serikali kuhusu madhara ya ukeketaji na jinsi gani jamii inaweza kuondokana na mila hiyo. Hii hapa ni taarifa yake Emmanuel Amasi kutoka Tarime.
Tatizo sugu la ukeketaji wasichana katika baadhi ya koo wilayani Tarime bado linaumiza vichwa watendaji, sio serikali tu, bali hata wa mashirika yasiyo kiserikali kuhusu namna gani ya kukabiliana na tatizo hilo, ambapo kwa baadhi ya koo wilayani Tarime zinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa ukeketaji wasichana siku chache zijazo. Katika kuhakikisha ujumbe wa namna jamii itakavyoachana na tatizo hilo, shirika la Jukwaa la Utu wa Watoto kwa ushirikiano wa shirika la Forward la nchini Uingereza limetengeneza filamu inayoitwa Simulizi ya Kweli ya Gati Nairobi, ambayo inalenga kutoa elimu kwa jamii kuachana na tabia ya kukeketa wasichana na kukumbusha watetezi wa haki za wasichana na watendaji wa serikali kuhusu madhara ya ukeketaji na jinsi gani jamii inaweza kuondokana na mila hiyo. Mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga, baada ya kuzindua filamu ya simulizi ya kweli ya Gati Nairobi, ameomba wadau wote wa mashirika yasiyo kiserikali washirikiana na serikali katika kufichua familia zitakazofanya vitendo hivyo ili ziweze kuchukuliwa sheria kama hatua ya kukomesha tatizo sugu la ukeketaji wilayani Tarime.
Serikali inaendelea kushiriki na kuhakikisha kwamba matatizo haya yanaisha. Serikali imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa, lakini pia tuna sheria ya watoto, tuna Sexual Offences Act ambayo pia na yenyewe mle ndani inalinda haki za watoto. Ziko chata mbalimbali tunazisaini, lakini serikali pia inaunga sana mkono taasisi kama hii ya CDF ambayo leo imetukusanyisha hapa, na ndio maana walipomwita mkurugenzi wao amekuja hapa. Lakini tulianzisha dawati la jinsia na watoto katika jeshi letu la polisi, dawati ambalo na lenyewe limesaidia sana. Haya pekee hayawezi kutosha kumaliza tatizo hili, ni mpaka na sisi jamii tuwe tayari kubadilika katika fikra, na hizi mila tukiziacha ndani ya miaka 2 zinasahaulika na hakuna hasara tutakayopata.
Afisa mradi wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto nchini Sofia Temba anaeleza kiunaga ubaga kuhusu malengo ya filamu hii.
Na hususani tumeizindua kipindi hiki mwisho wa mwaka mwezi huu wa 11 kuelekea 12, kwa sababu katika koo za Wakurya mwaka huu kuna baadhi ya koo ambao wanategemea kukeketa watoto, na filamu yetu inalenga kukataa na kupinga kabisa swala zima la ukeketaji. Kwa mfano, kwa swala la wanafunzi tumekadiria tufikie wanafunzi 1500. Kwa hiyo tutapita katika shule 15 ambazo katika shule angalau tumewalenga tufikie wanafunzi 100 katika kata tano ambazo tunafanya nazo kazi sasa hivi ambazo ziko hatarini katika kukeketa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Uzinduzi wa filamu ya simulizi ya kweli ya Gati Nairobi imehudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo wazee wa mila na mangariba. Kutoka Tarime Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.